Wako kama ulikuwa kazini na hela ni mkali.
And those who you were at work, you had money and you were so tough.
Hallelujah. Kuna mama mwingine alikuwa anahifadhi tu, ngoja ngoja watoto wakue, ngoja uzeeke.
And the wife was saying, okay, wait for the children to grow. Wait, you get old.
Halafu ghafla unastaafu.
And then suddenly, you are retired.
Alafu umekula kula zimekwisha. Alafu bahati mbaya ukula nao sana.
Unfortunately, you did not eat with them.
Hallelujah. Hakuna mahali pa kukimbilia kwingine.
The money is finished. You have nowhere to run to.
Kama una jambo la kufanya, fanya kwenye familia yako.
If there are things to be done, do them in your family.
Sema amen. Ndio maana tunamuomba Mungu akupe familia sahihi ya baraka.
Amen. Ask God to give you the right family, a blessed family, a family of blessing.
Familia yako hiyo ni familia ya baraka. Aitengeneze iwe familia ya baraka. Familia yako ina mchango wa kufanya uishi maisha marefu zaidi.
Your family can contribute in your longevity.
Sema amen. Tengeneza familia ya amani.
Prepare a peaceful family.
Tengeneza hata kama kutakuwa na shida, ukiwa katika kazi, katika mafanikio, tengeneza urafiki usiovunjika kirahisi
Even if there will be problems. When you are at work in prosperity, prepare an everlasting friendship between your wife and your children.
kati yako na watoto na mke wako. Na hasa Mungu kama amewajalia watoto, amewajalia watoto 4, 5, 6, ni agano la damu ambalo sio rahisi kuvunjika.
You have children 5, 6. It is a covenant blood. It's not easy to be broken.
Tengeneza urafiki,
Create a friendship, but in a wise way.
lakini kwa hekima sana. Usiwe mbabe sana.
Don't be,
Wakati mwingine itakunyima urafiki ukistaafu.
when you are rigid,
Ni kama anakomesha, si alijifanya.
they say when you get old,
Lakini tengeneza urafiki.
create friendship.
Lakini pia usiwe mpole sana, kwa sababu mwanaume lazima uweke msimamo.
Don't be very simple again. As a man, make a stand.
Sema amen.
Amen.
Kitu gani kilitufanya mpaka Adamu akatupoteza?
What makes us is to be quiet beyond measure.
Ni upole kupita kiasi. Yeye kwa sababu anapewa mapenzi na Eva, basi kila Eva anayomwambia naenda saluni, nenda.
Makes love. He's in love with Eva, and then
Nyoka anataka tukaongee, nenda kaongee naye.
the snake wants to talk, go and talk.
Wengine sio watu sahihi.
Others are not the right people.
Usikubali mkeo au watoto wako kwenda popote wanapotaka.
Don't allow your wife or your children to go anywhere they want.
Wewe ni kichwa.
You are the head.
Sasa atakuwa anatufundisha ukatili. Sio ukatili, nakwambia ukweli.
No, I'm not teaching you hard-hearted.
Wewe na mwanamke ni watu wawili tofauti.
You and a woman, you are different.
Kuna kitu mwanamke haoni mbele, lakini wewe unaona.
There are things a woman cannot see ahead, but you see.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Amen.
Kuna kitu wewe unaweza ukawa na msimamo hata ukikutana nacho, lakini sio mwanamke na sio mtoto.
There's something you can have. You have a stand. When you meet it, your wife and children cannot handle. My helper.
Kusudi la mwanamke kuumbwa ni kumsaidia mwanaume
And a woman to be created is to help the man
au kuondoa upweke.
to remove boredom and loneliness.
Lakini kadri tunavyoishi,
But as we live,
mwanaume amepoteza nafasi yake,
a man has lost his position and the woman has taken over.
mwanamke ameingia kwenye nafasi. Sehemu kubwa wanawake wako mstari wa mbele na mwanaume anafuata wapi?
A big percentage. Many women are leading and men, the man is following from back, behind.
Sema amen. Mwanaume hana ile sauti alikuwa nayo.
A man, it doesn't have the voice he used to have.
Lazima irudi katika maisha yako, lazima irudi kwenye familia yako, lazima irudi kwenye uchumi.
It has to be restored. It has to come back in your family. It has to come in your finances.
Mnanielewa?
You understand me?
Sisemi wanawake wasiwe na nafasi ya uchumi.
I am not saying women should not have a leading place in finance, but the power of a man, don't lose your position.
Nazungumza mwanaume, usipoteze nafasi yako.
Kwa Yesu yote yanawezekana.